Kuja anakuelezea kama vile mwanaume huyu hana staha, how can he do that? Lakini akikueleza maisha yake akawa anaambia, okay, niambie unafanya nini, naamka hivi naenda hivi, unajua kabisa, unafahamu sio lazima umpe mtu ufunguo aibe gari yako, unaweza ukatengeneza mazingira. Kwa hiyo ame create mazingira ya huyu dada ku take position. I'll give examples. Kuna vitu, okay, mimi wanasema hivi, mke aliolewa, hata kama uko busy kiasi gani, jitahidi kwenye wiki nzima ya siku 7, Monday to Sunday, upike chakula cha kwa mume wako kwa mikono yako at least once or twice. Kwa mikono yako, sio kile cha kueleza, si unajua baba nani, si unajua baba yako anavyopenda chumvi na mweke bidhaa, angalia usiweke vinegar, hapendi vinegar na vidonda vya tumbo. Huo ni upuuzi.
Umekaa tu sebuleni hapo.
Huo nao ni upuuzi. Hata kama uko busy kuliko shetani, at least once or twice. Because mke wangu nami niko busy, lakini at least once or twice in a week cook food, na mume aone utofauti wa chakula kilichopikwa na mke na kilichopikwa na dada. 75% ya familia nyingi leo mke anajua hii mali mbona mchuzi nini, mama aliwahi leo kazini? Eh, aliwahi. Anajua ndio mama amepika, kama aliwahi kazini. So anajua mama akichelewa dada ndo anapika. Unaona shata shata, paja liko kwenye limeiva limetokota, lakini akiona amepika hii nani?
Dada.
Ah, mama amewahi leo, unajua mule mule. Kwa what does dad mean? Dad mean mama bora anachelewa, dada afanye nini?
Kashazoea cha dada.
Apike.
Na wengine anakuambia kwamba hebu mwambie dada anitengeneze. Maana anajua kabisa mama akishaenda anatokotesha tu, hapiki. Na Waingereza wanasemaje? The highway to man's heart is through his mouth.
Through his stomach.
Mouse.
The stomach.
How many times unaangalia amepika amekula nini? Wanakuja wanawake wengi kwenye show nawaambia mume wako anapenda nini sana kula? Ehe. Mara nyingine anapenda hichi, mara nyingine anapenda hichi, mara nyingine anapenda hichi, mara nyingine anapenda nini? Wewe sio msajili wa vyama, sema chama hichi, chama hichi, chama hichi. Wewe sema mume wangu anapenda samaki. Because the highway to his heart is through tumbo. Fahamu anapenda nini? You ask me, anakuambia anapenda nini? Because nataka furaha sana, atapika kile. Wanaume wanaweza kuwa very strong but they are very weak when it comes to food.